Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kimefanya semina kwa viongozi wa chama hicho kuanzia ngazi ya mkoa pamoja na wilaya, ambapo viongozi wamepata elimu ambayo itawajengea uwezo wa kuisimamia serikali katika miradi ambayo inatekelezwa katika maeneo yao. Na katika kuelekea maadhimisho ya miaka 46 ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Ruvuma umejipanga kuhakikisha unafanya mambo mbalimbali ukiwemo upandaji wa miti katika maeneo ya mkoa huo, kama anavyoeleza ndugu Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma.
Tunasherehekea kutimiza miaka 46 ya kuzaliwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, toka kilipozaliwa mwaka 1977. Kwa hiyo mwaka huu tuna maadhimisho ambayo tunayaanza tarehe 28, ambapo tutazindua shughuli hizi, nadhani zitakuwa Songea mjini, wilaya ya Songea mjini, na tutahitimisha tarehe 5 mwezi wa pili, kama sikosei, ni wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tunaelekea kwenye maadhimisho haya, kuna ratiba iliyoandaliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hizi za maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa ngazi zote tumepewa majukumu, chama na jumuiya. Nadhani sote tunazo taarifa na tumeanza miandalizi, na niombe kupitia hilo, tunahitaji sana wana CCM na wananchi wote wajitokeze kwa mujibu wa ratiba iliyoandaliwa. Lakini moja ya jambo ambalo tutakalifanya, tutaunganisha mambo mawili. Kwanza, kutembelea miradi inayotekelezwa na serikali yetu katika kipindi hiki cha wiki ya maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Nataka kuona serikali yetu namna ambavyo imetekeleza miradi mbalimbali kwenye hizo halmashauri zetu. Tutapita, lakini pia tutakuwa na zoezi la kumuunga mkono mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mwezi wa mama wa upandaji wa miti, zoezi la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kila tutakapopita, tukianzia na Songea mjini ambapo tutafanya uzinduzi wa wiki ya CCM, tutakuwa na ukaguzi wa miradi inayotekelezwa na serikali yetu, lakini pia tutakuwa na zoezi la kupanda miti maeneo ambayo yataandaliwa, na tuliangalia tutapanda miti kwenye maeneo yote ya vyanzo vya maji yatakayoandaliwa, kwenye vilele vya milima, kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi, lakini na maeneo mengine yote mengine ambayo wilaya, kata na hata matawi watakapoandaa.
Kwa upande wake, Kanali Laban Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amesema serikali iko tayari kusikiliza maagizo kutoka kwenye chama, hivyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanatakiwa kuisimamia serikali katika miradi yote ambayo inatekelezwa.
Sisi kazi yetu ni kutekeleza maagizo ya chama na maelekezo ya chama, na pale ambapo tunakuwa tunakosea, basi ni wajibu wenu kuturekebisha na kutusahihisha. Mkitoka nje mkaenda kusema sisi serikali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, CCM ndo mama na sisi ni watoto, lakini sisi ni watoto wa mwisho kwa mama. Siku zote mtoto wa mwisho kwa mama huwa anakuwa na huruma sana kwa mama yake, na ndio maana kila mnapotutuma sisi lazima twende tutekeleze kwa nguvu zetu zote kile ambacho chama kinatuagiza, na wala msione aibu wala kusita kuisimamia sisi kama serikali. Kumbukeni ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na nyinyi ndio mliiweka serikali madarakani, na nyinyi ndio mnao wajibu wa kuilea, kuisimamia na kuielekeza serikali. Nyinyi sio watu wa kuisema serikali, kuitolea vidole na kuisuta serikali. Mnaposuta serikali iliyoko madarakani, mkumbuke mnajisuta nyinyi wenyewe.
Nao viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ambao zipo katika mkoa wa Ruvuma wamesema semina ambayo wameipata itawasaidia sana katika kusimamia miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo wameuomba uongozi wa mkoa kuandaa semina hizo mara kwa mara.
Viongozi wengi wa chama wameingia kwa wakati huu wa uchaguzi uliopita. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo tuliyapata leo kutoka kwenye semina hii yametufanya tuamke zaidi na tuweze kujitambua na kutambua namna kukitumikia chama na nini malengo ya chama. Kwa hiyo yametupa ubora zaidi na kutujenga zaidi kisiasa. Baada ya kutoka hapa, hii semina tuliyoipata inatakiwa tuielekeze mpaka kwa mabalozi. Tunaanzia kwa mabalozi, tunakuja kwenye matawi yetu ya chama, tunakuja kwenye ngazi ya kata ili waweze kuipata elimu tuliyoipata sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuisambaza kwenye maeneo yetu ya kichama kuanzia ngazi ya balozi, tawi, kata, ndivyo tutakavyoitumia hiyo. Kwa hiyo sisi tumeibeba hiyo, tunawashushia wenzetu chini ambao ndiko chama kiliko zaidi.
Kwanza napenda ni shukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa kuandaa semina ya mafunzo haya, kwa sababu mafunzo siku zote ni sehemu ya kuongeza maarifa au ujuzi au uelewa pamoja juu ya mambo mbalimbali hasa kiutendaji. Sasa kwa tafsiri hiyo kwamba mafunzo haya leo ambayo yamejawa na maudhui ya kiuchumi na maudhui ya kisiasa kwa maana ya utawala, yanatuimarisha sisi watendaji kwenda kujiimarisha hasa kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu chama sasa hivi kina mabadiliko makubwa kupitia sera yake ya uchumi ya mwaka 2014 inataka upanuaji zaidi wa miradi ya kiuchumi. Sasa upanuaji huu unahitaji nyongeza mawazo kutoka kwa wataalamu mbalimbali kwa sisi kutujengea uwezo sisi wataalamu. Sasa tunategemea kwenda kufanya tafsiri ya semina hii au mafunzo haya kwa kuyatekeleza kwa vitendo katika maeneo yetu ya utawala, hasa kwenye wilaya zetu, kwa kuangalia fursa ambazo zipo hasa za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama watendaji kabisa tunaona ni mwanzo mzuri, mwanzo mzuri wa uongozi wetu wa chama ngazi ya mkoa kwa kutuandalia mafunzo, lakini pia kwenye masuala ya kisiasa tunaenda kuimarika kiutawala.
Naomba kutia msisitizo kwenye eneo la mradi wa makaa ya mawe. Nafikiri kwa takwimu za serikali zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 89 ya Watanzania wanategemea nishati chafu. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia aliunda kikosi kazi kwa ajili ya kutengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha tunafikia asilimia 80 kama sikosei ya matumizi ya nishati safi miaka 10 ijayo. Sasa wito wangu mimi kwa chama, tujaribu kwa nafasi yetu kwa ngazi ya mkoa tuangalie namna gani tunaweza tukaitumia hii fursa, kwa sababu pia nimeona hata kwenye bajeti ya mwaka huu amini 2022/23 serikali itatenga fungu kwa ajili ya zoezi hili hili la makaa ya mawe. Kwa hiyo ningeshauri kama inawezekana chama kitengeneze mpango aidha wa miaka 5 au wa miaka 10, lakini kuhakikisha kwamba sisi mkoa wa Ruvuma tunakuwa mfano katika hili eneo la makaa ya mawe na katika huu mradi wa kutumia mkaa wa makaa ya mawe ili tuwe mfano katika kulinda mazingira katika hilo eneo. Kwa hiyo mimi najaribu kushauri mwenyekiti kwamba tuliangalie kwa mapana yake, ikiwezekana tutengeneze task force ambayo itatengeneza sera na kuangalia namna gani ya kuimarisha hili swala.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.